Ni wasanii gani ambao kila siku natamani siku moja kuja kuimba na kufikia level kama zao, ikiwezekana kuwa kubwa ama kuwa mkubwa zaidi kuliko level ambazo wanazo?
Msanii wa kwanza, maana kuna baba, afu kuna kaka, afu kuna wanaofuata. Natamani je kuwa kama Diamond au zaidi ya Diamond.
Okay.
Yeah, kwa sababu huyo ndo baba ambaye anaubeba muziki pia. Yeah.
Na wengine ambao pia wanaku-inspire kidogo, wanasema wenyewe ukiwaangalia unaona kabisa daise hawa wanapambana jamani.
Nauweza kuimba na kucheza.
Harmonize akiwemo, Mario akiwemo, Aslay akiwemo, Alikiba pia na wasanii wengine wengi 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 wengi. Kuna wasanii wa kike kina Nandy wanapambana sana, kina Ruby wanapambana. So wasanii wote Bongo, karibia wote Bongo wanapambana, yani wanafanya vizuri pia kiujumla, wanafanya vizuri, wanapambana, wanakomaa ili mziki wao uzidi kwenda mbele zaidi.
Sawa sawa. Kwa mwanazibini ambaye labda angetamani kufahamu, maana tunapiga story za mziki, video ambazo umeziposti hivyo, labda na swala ambalo nilikuuliza tu hapa panaitwaje? Mimi najua ni Kimara, lakini hii Kimara nyingine ni kuwa sifahamu hili jina lingine. Asili yako ni ipi?
Kwangu kabisa nyumbani.
Maana watu pia wana picha zao bwana, washatengeneza ujamaa wa huku.
Mimi ni mtu wa Njombe, bila shaka mimi ni Mbena. Mimi ni Mbena, japokuwa kuna watu wengi wanajua kwamba mimi ni Mmakonde na wanauliza sana kwa sababu sasa sijajua wananifananisha hivyo kwa nini, wakati mimi sio kwamba napenda kufanya kitu cha Makonde sana, hapana, nafanya kitu cha wasanii wote, nafanya kitu kwa ajili ya jamii nzima. So kwa nini Makonde ndio sijuagi hilo swali kiukweli, najiulizaga mwenyewe, lakini mimi ni Mbena, mtu wa Njombe, nimezaliwa Iringa, lakini kwetu kabisa ni Njombe.
Okay.
Yeah.
Na umeishi Iringa ama na Njombe pia umeishi?
Nimeishi sana Iringa. Iringa ndo nilikozaliwa, nimesoma mpaka darasa la 3 kule, nikahamishiwa Njombe. Yeah.
Bwana, kwa watu ambao labda ningetamani pia waweze kutambua na wao ambao wanakutazama, umetajia wasanii wa kiume ambao wanafanya vizuri, ukamtaja Diamond na wengine. Upande wa kike
Upande wa kike kuna dada anaitwa Nandy. Hey. Huyu dada ni anakuja juu sana. Na ni anafanya vizuri kweli kweli. Yaani anafanya vizuri. Wapo bila shaka wasanii wengi wa kike, kina Sarafina, wapo kina Ruby. Japokuwa hawa kidogo naona bado wako chini, lakini Nandy ndo naona kama ndo mamao.
ndo noma zaidi.
Ya noma zaidi.
Kwa mwanazibiri ambaye angetamani pia kutambua labda hapa nimekuta hapo unafanya fanya usafi, hapa ndo unapoishi ama ndo sehemu ambayo unatafutia chakula?
Mimi napambana. Yaani nimekuja hapa kwa mabosi. Nimeomba kazi, wakanipa kazi, ndo nafanya, nikawa nafanya fanya usafi hapa. Nashukuru ghafla bin Vu mara HB wameingia mjengoni, sijajua wamejuaje kama nipo hapa.
Unajisaulisha ama unatupigia simu na kutuelekeza?
Ya, nimefanya hivyo lakini imekuwa ni ghafla sana. Yaani
Yeah, of course wakati tunazungumza ratiba yetu ilikuwa ni jana interview,
ya ilikuwa ni jana.
lakini ndio hivyo ratiba pia tunajua zinaingiliana.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa, mimi nifahamu tu kwenye hiki ambacho unakifanya, huwa unapataje hela? Yaani huwa unapata vipi hela?
Kwenye kazi zangu za mtaani. Ya ndio hivyo kwamba bosi atakufikiria akupe shilingi ngapi. Akikupa 200, 300 ya kwako kwa sababu umepambana kwa nguvu zako mwenyewe. Mbaya ile kuiba cha mtu. Yaani hiyo ndo mbaya. Toa jasho lako mwenyewe, pata cha kwako mwenyewe kwa sababu unakuwa una uhuru nacho. Yaani unatumia kwa uhuru kwamba hakuna mtu ambaye atakubugudhi kwamba kwa nini umetumia hela, hapana. Tunatafuta kwa jasho, tunakula kwa raha zetu wenyewe ya. Kiwe kidogo kiwe kikubwa, tunashukuru Mungu kwa hicho alichotupatia.
Sawa.
Aliumba ardhi akaumba mbingu, akaumba mbara mwezi, kaumba nafsi, kaumba wivu, akayaumba na mapenzi. Na kukuacha sidhani, Siwezi jaribu, mana penzi kwa mzani umenizidi maumivu, shika vyema usukani, twende taratibu, baada ya tuta baby koleza gia, we mtamtam kama pipi na kuita switi aloterote, fundi kwenye kwichi kwichi, shepu vipi kama rote, vichecheni shadiriti, sitaki chiti, watoke watoke, kwenye moyo nimekupa siti, wendo dereva sakukwachao, naanzaje, oh baby naanzaje, oh mama naanzaje.
Mwana Hasbilion, nimelazimika kumtafuta Mizzyboy miongoni mwa vijana wenye vipaji vya kipekee baada ya kuona watu mitandaoni wamemposti sana, lakini pia kupitia TikTok niliwahi kukutana pia na video yake nika appreciate uwezo wake, nikasema kuna siku nitamtafuta. Sasa juzi baada ya kuona watu wanamposti sana, nimelazimika pia kuweza kufungasha safari kutokea HBTV mpaka anapopatikana Mizzyboy. By the way, tuko naye hapa my brother. Mambo vipi?
Poa kabisa bro.
Mzima?
Niko poa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maisha naenda
Ya hivyo hivyo tunashukuru Mungu.
hivi? Huku kwenu panaitwaje?
Huku kunaitwa Kimara.
Ni Kimara.
Ya Kimara.
Ni Kimara gani?
Hii ni Kimara Kirungule.
Ah, okay.
Ya
Okay. Kwa mtu ambaye labda hakufahamu kabisa, majina yako halisi ni nani?
jina halisi naitwa Musa. Ya
Na Mizzyboy imetokana na Musa.
hivyo Mizzyboy walinipaga mashabiki kipindi hicho wakati naanza kufanya muziki. Ya nilipewa hilo jina kama kijiweni, si unajua utani utani mizi mizi, ya likakua ndo mpaka leo hivyo.
Ikawa inatumika.
Ya mpaka leo ndo natumia.
By the way, nimekutana na video zako nyingi sana ambazo zimevutia watu wengi mitandaoni, especially TikTok ndo ambapo nimeona zilianzia, sasa hivi zikahamia Instagram na sehemu zingine. Ilikuwaje ukapata wazo la kuanza kujirekodi?
Kwanza nimehaso sana, mimi nilikuwa nafanya nyimbo zangu mwenyewe. Ilipofika muda baada ya kupambana sana, kuhaso sana, nikakata tamaa ya muziki kabisa. Maana nishatembea baadhi ya sehemu, nikaona hamna msaada wote, nikaacha kabisa kuimba hivyo. Lakini nikawa na wazo la kufanya niwe nafanya cover. Kweli nikabahatikaga kufanya cover mbili za wasanii. Nikaja juzi kati nimetoka kurekodi nyimbo nyingine ya msanii mwingine na yenyewe ni cover pia, nishafanya video. Kwa hiyo nikaona kama hichi kitu kinaweza kikaniendeleza, nikajaribu video kama moja hivi, mbili, tatu, mwisho wa siku nikakuta zinaenda, watu wamezipokea kweli. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, video zangu zinaenda sana sana sana.
Na kwa upande wa TikTok, nani alikupa wazo la kufungua account ama ilikuwaje mpaka ukajikuta TikTok?
Mimi nafungua email kwanza, huwa nafungua akaunti zote. Mitandao ambayo inajulikana, huwa nafungua akaunti kote kwanza.
Okay. Kwa hiyo baada ya kufungua email yako ukaenda TikTok ukafungua account, ukaenda Instagram ukafungua account na mitandao hiyo mingine.
Ya ndo nilichokifanya. Ndo nilichokifanya, nikafungua kote, afu nikaanza kupambania kwanza Instagram, maana ndo nilikoanzia. Hii TikTok imekuja baada ya Insta kwenda, nikaona mbona hata TikTok naweza nikafanya kitu. Kweli nimefanya na vimeenda kweli.
Sawa sawa.
Na imekuwa ni zaidi ya Insta.
Sawa sawa.
Ya.
Kwenye uimbaji wako, namna ambavyo huwa unaimba imba, of course watu wameona pia waka appreciate. Ningetamani kufahamu ni wimbo gani ambao ulianza kuimba kama cover, ile unaanza kabisa.
Wimbo ambao nimeanza nao ni wimbo wa Harmonize unaitwa Jeshi.
Jeshi.
Ya.
Okay.
Ya.
Na baada ya kuimba huo watu waliopokeaje?
Walipokea vizuri na mpaka wenyewe waliposti ile nyimbo. Waliposti wenyewe. Ya, baada ya waliposti.
Konde Gang au wakautagi?
Ya. Wali no, hawakunitagi, bali kuna watu mashabiki ambao walishaanza kunijua, wakawa wananipigia simu. Mdogo wangu tumekuona sehemu fulani. Mimi nikawa siamini, naonaga kama ndoto tu, yani bwana msinichanganye mimi. Lakini kweli kwenda kweli nikakuta wameposti, wameniandikia na ofa ya tiketi pale chini kutoka kwa CEO Harmonize. Nashukuru kweli nilienda kwenye show nikapewa tiketi yangu kweli nikaingia.
Ulipata nafasi ya kukutana na Konde
Hapana kiukweli.
au uliingia?
Ya niliingia tu nikafurahi tu hivyo, kuingia tu mle na yenyewe ni kwangu mimi niliona ni furaha kubwa, kwa sababu nilikuwa natamani sana siku moja na mimi niende mazingira kama yale.
Kuna watu wanahisi we ni team Konde Gang, kuna ukweli gani?
Hapana.
Hapana.
Sio Team Konde Gang.
Mimi niko kote kote. Yani sio Konde Gang, sio Kings Music, sio Next Level, sio WCB, kote kote mimi niko. Nikiimba za Konde huwa zinaenda, lakini nikiimba za Mbosso zinaenda pia, nikiimba za Slay zinaenda, Diamond zinaenda, Mario zinaenda. Kwa hiyo sielewi yani niwe wapi upande wangu.
Kwa zote unazopiga zinaenda.
Yani zote, zote. Hata nikiimba nyimbo ya underground safi kabisa, yani zinaenda.
Ulishawahi kuimba nyimbo za kulalamika kama za Jay Melody hivi?
Ya nishafanya nyimbo ya Jay Melody, nishafanya ya Benson, kitu kama hicho ya Benson, na kuna wasanii wengine wadogo wadogo nishafanya pia. So zimeenda yani kiujumla.
Okay.
Yeah.
Ni msanii yoyote ama ni msanii gani ambaye wewe hucheki baada ya kufanya nyimbo zao au zake?
Mpaka sasa hivi hamna msanii alinicheki, bali ni wananiposti posti tu, ila bado hawajanicheki kiukweli.
Wanaposti halafu wana mute.
Ya, hicho ndo unachokiona. Hata media zingine pia na zenyewe zinaniposti lakini hawanitafuti. Ya.
Okay, sir, nimeona binafsi, nimeona watu wengi wanakuposti sasa hivi, wengi sana. Na miongoni mwa watu ambao nimefanikiwa kuona na kuposti ni Mheshimiwa Gerson Msigwa ambaye ni kiongozi mkubwa sana kwa nchi ya Tanzania. Ni miongoni mwa viongozi ambao wamekaa position ambayo baadhi ya watu wangehisi labda hawezi akahangaika na watu ambao hawafahamiki, lakini tumeona amekuposti.
Sijui niseme nini juu ya hili. Ila naweza sema kwamba Mwenyezi Mungu amlinde sana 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 mheshimiwa, kwa sababu siku ya kwanza niliona kama ndoto wakati napostiwa. Nilipuuzia kiukweli hivi leo. Lakini baadaye nikatafuta muda nikasema ngoja nitakaa sehemu ni muangalie vizuri huyu ni nani.
Ulipoona ameiposti ukaichukulia kawaida, ulikuwa huamini kama ni yeye?
Yaani nilikuwa siamini, nilikuwa naona kama ndoto, yani kama sio kweli bwana. Yaani hivyo nikaona kama sio kweli, lakini baadaye nikatafuta muda, nilipokaa nikatulia nikaangalia vizuri, da. Nusu nitokwe na machozi.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa Mabibo mwisho pale.
Mabibo ya kama naelekea Kariakoo.
Ya lelini pale juu, lelini.
Okay.
Ya.
Ulikuwa na washikaji au ulikuwa peke yako?
Tulikuwa wengi, lakini nilipoona wakanikuta tu nimeondoka, nimejiondoa kwao. Nikaenda kukaa pembeni kwanza, nini sielewi ni nini ambacho kimefanyika.
Tuna tu notification ya kuwa tagged, amekutag.
Ya alinitagi, yani nilichomshukuru zaidi alinitagi, yani sijui hata nimzungumzie vipi yani, ila Mwenyezi Mungu azidi kumweka duniani.
Yeah.
Yani mpaka mwisho wa mafanikio yangu aweze kuyaona.
Okay.
Mimi naamini pia ataona, na naamini kwamba ni msaada mkubwa pia kwangu. Kanifanya nimekuwa na nimezidi kujulikana kwa watu hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa sasa Tanzania mimi naamini ya kwamba kuna wasanii wakubwa wengi ambao wewe unawaangalia kama kioo. Mfano, hebu nikusikie kwako. Ni wasanii gani ambao kila siku natamani siku moja kuja kuimba na kufikia level kama zao, ikiwezekana kuwa kubwa ama kuwa mkubwa zaidi kuliko level ambazo wanazo?
Msanii wa kwanza, maana kuna baba, afu kuna kaka, afu kuna wanaofuata. Natamani je kuwa kama Diamond au zaidi ya Diamond.
Okay.
Yeah, kwa sababu huyo ndo baba ambaye anaibeba, anaubeba muziki pia. Yeah.
Na wengine ambao pia wanaku-inspire kidogo, wanasema wenyewe ukiwaangalia unaona kabisa dase hawa wanapambana jamani.
Harmonize akiwemo, Mario akiwemo, Aslay akiwemo, Alikiba pia na wasanii wengine wengi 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 wengi. Kuna wasanii wa kike kina Nandy wanapambana sana, kina Ruby wanapambana. So wasanii wote Bongo, karibia wote Bongo wanapambana, yani wanafanya vizuri pia kiujumla, wanafanya vizuri, wanapambana, wanakomaa ili mziki wao uzidi kwenda mbele zaidi.
Sawa sawa. Kwa mwanazibini ambaye labda angetamani kufahamu, maana tunapiga story za mziki, video ambazo umeziposti hivyo, labda na swali ambalo nilikuuliza tu hapa panaitwaje? Mimi najua ni Kimara, lakini hii Kimara nyingine ni kuwa sifahamu hili jina lingine. Asili yako ni ipi?
Kwangu kabisa nyumbani.
Maana watu pia wana picha zao bwana, washatengeneza ujamaa wa huku.
Mimi ni mtu wa Njombe, bila shaka mimi ni Mbena.
Mimi ni Mbena, japokuwa kuna watu wengi wanajua kwamba mimi ni Mmakonde na wanauliza sana kwa sababu sasa sijajua wananifananisha hivyo kwa nini, wakati mimi sio kwamba napenda kufanya kitu cha Makonde sana, hapana, nafanya kitu cha wasanii wote, nafanya kitu kwa ajili ya jamii nzima. So kwa nini Mmakonde ndo sijuagi hilo swali kiukweli, najiulizaga mwenyewe, lakini mimi ni Mbena, mtu wa Njombe, nimezaliwa Iringa, lakini kwetu kabisa ni Njombe.
Okay.
Yeah.
Na umeishi Iringa ama na Njombe pia umeishi?
Nimeishi sana Iringa. Iringa ndo nilikozaliwa, nimesoma mpaka darasa la 3 kule, nikahamishiwa Njombe. Yeah.
Bwana, kwa watu ambao labda ningetamani pia waweze kutambua na wao ambao wanakutazama, umetajia wasanii wa kiume ambao wanafanya vizuri, kamtaja Diamond na wengine, upande wa kike
Upande wa kike kuna dada anaitwa Nandi. Hey. Huyu dada ni anakuja juu sana. Na ni anafanya vizuri kweli kweli. Yaani anafanya vizuri. Wapo bila shaka wasanii wengi wa kike, kina Sarafina, wapo kina Ruby. Japokuwa hawa kidogo naona bado wako chini, lakini Nandi ndo naona kama ndo mamao.
ndo noma zaidi.
Ya noma zaidi.
Kwa Mwanasbiri ambaye angetamani pia kutambua labda da hapa nimekuta hapo unafanya fanya usafi, hapa ndo unapoishi ama ndo sehemu ambayo unatafutia chakula?
Mimi napambana. Yaani nimekuja hapa kwa mabosi. Nimeomba kazi, wakanipa kazi, ndo nafanya, nikawa nafanya fanya usafi hapa. Nashukuru ghafla bin Vu mara HB wameingia mjengoni, sijajua wamejuaje kama nipo hapa.
Unajisaulisha ama ulitupigia simu na kutuelekeza?
Ya, nimefanya hivyo lakini imekuwa ni ghafla sana. Yaani
Yeah, of course wakati tunazungumza ratiba yetu ilikuwa ni jana interview,
ya ilikuwa ni jana.
lakini ndio hivyo ratiba pia tunajua zinaingiliana.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa, mimi nifahamu tu kwenye hiki ambacho unakifanya huwa unapataje hela? Yaani huwa unapata vipi hela?
Kwenye kazi zangu za mtaani. Ya ndio hivyo kwamba bosi atakufikiria akupe shilingi ngapi. Akikupa 200, 300 ya kwako kwa sababu umepambana kwa nguvu zako mwenyewe. Mbaya ile kuiba cha mtu. Yaani hiyo ndo mbaya. Toa jasho lako mwenyewe, pata cha kwako mwenyewe kwa sababu unakuwa una uhuru nacho. Yaani unatumia kwa uhuru kwamba hakuna mtu ambaye atakubugudhi kwamba kwa nini umetumia hii hela, hapana. Tunatafuta kwa jasho, tunakula kwa raha zetu wenyewe ya. Kiwe kidogo kiwe kikubwa, tunashukuru Mungu kwa hicho alichotupatia.
Sawa.
Yeah.
Ni mimi ningetamani kutambua vitu vichache sana kutoka kwako. Mara nyingi video zako ambazo unazirekodi ukiwa unajenga, 80% kama sio 90% ya video zote ambazo mimi nimeziona, zingine ndo zile ambazo unakuwa uko nyumbani tu. Kazi yako ni ujenzi sana.
Mimi nisaidia fundi. Pia nalima. Kuna mzee mmoja kaniajiri, nafanya kazi zake za kulima mboga mboga. Ya kwa hiyo nikienda pale nitalima tuta moja mbili, nafanya yangu. Ndio maana watu wengi mpaka wanajiuliza hivi kwa nini ndogo anatoka jasho muda wote? Mimi nafanya sana kazi ngumu. Kwa hiyo
Nilifanya nicheke kwa sababu nimeziona pia video nyingi kweli unavuja jasho.
ya mimi nakuwa shamba sana, yani nalima sana. Yaani kama ushabahatika kukutana na mimi live, angalia mikono yangu tu. Utaamini kwamba kweli nafanya kazi ngumu.
Mimi of course naamini kwa sababu nakuona. Hata mikono labda wanazibione waione ili waweze kuamini kwamba anafanya kazi ngumu na sio mtu anayeigiza. Yes, kwa sasa ndoto zako ni zipi? Unatamani nini kitokee ili uweze kufanikisha malengo?
Kikubwa naweza nikasema kwamba nahitaji uongozi, usimamizi juu ya kitu ambacho nakifanya kwa sababu watu wengi wamekipenda. So naamini kwamba uongozi siwezi kukosa, nitapata tu.
No.
Na popote nitakapoangukia mimi najua nipo mikono salama. Yeah, hicho ndo nachoamini. Kwa hiyo mameneja kama wanakuwepo au kuna rebo ambayo inatamani sana inishike mkono, bosi binafsi ambaye anataka anishike mkono, ni ruksa kwa sababu bado sina management.
Kuna mtu ambaye anakusaidia mawazo.
Bado yani napambana mwenyewe, yani vyote unavyoona navitoa mimi ni kichwani mwangu mwenyewe, mimi kama mimi. Yeah.
Bwana Mwanahasbirio, nadhani umesikia vitu vingi sana kutoka kwa Mizzyboy. Mizzyboy, ili jina liliniwea gumu kulitambua nini maana yake. Nadhani pia ametuambia anaitwa Musa, lakini watu walikuwa wanamuita Mizzyboy, si ndio?
Wakati unapata hili jina ulisema ilikuwa maeneo gani? Mtaani kwenu ilikuwa ni wapi? Mkoani Dar es Salaam ama sehemu gani?
Ilikuwa mkoa wa Songea.
Ilikuwa Songea.
Ya, ilikuwa Songea. Kipindi nakumbuka nafanya kazi ya kuuza duka la vioo. Shakata sana vioo yani, mikono yangu ndo chanzo cha kuharibika ni kule. Kwa hiyo ile kijiweni basi wakaanza Mizi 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 Mizi. Basi mimi nikajikuta tu jina linakuwa, afu jina unavyokuwa unavyolichukia ndo linazidi kukua.
Unavyolikataa.
Unavyolikataa ndo linazidi kukua, basi wakawa watu wanakomaa, yani wakiona wameniita nimemind naondoka kabisa sehemu waliokaa. Lakini wao ndo wanafuraha, yani wao ndo furaha yao kwamba dogo kama mind. Basi ndo hili hili tunamkamia.
Wanazidi kutania.
Ya, ndo wanazidi kutania.
Wanakamia umo umo.
Ya, mwisho wa siku nimejikuta na mimi tu nimelikubali, basi sasa sina namna.
Limeenda.
Ya, limeenda.
Bwana Zbilioni, nadhani umesikia vitu vingi kutoka kwa Miz ambavyo mimi binafsi nilikuwa natamani sana kuweza kuvifahamu, na of course pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao ni honest sana. Nimemkuta mazingira yake halisi na sikutamani sana kumkuta kwenye mazingira ambayo sio yale ambayo tunayaona mitandaoni, na nimefanikiwa leo. Utatusamehe kama tumefanya kitu ambacho sicho kuja sehemu ambayo unafanyia kazi.
Hapana. Napenda sana kuonyesha uasilia wangu kwa sababu ya nini nifiche wakati kitu nafanya kweli? Kwa nini ni edit? Siwezi kufeki maisha.
Sawa.
Yani si fake life kabisa yani. Nafanya kitu ambacho mimi nakifanya kweli. Yani nguo kama navaa chafu basi navaa chafu kweli, yani unanikuta mchafu kweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa Mizi,
Yeah.
nimekuwa nikisoma comment za watu kabla hata ya kuja hapa, nikawa najaribu kusikiliza wao wana maoni gani. Kuna wanakurekebisha sana kati ya R na L. Sijui hiyo comment umeiona?
Nimeziona sana.
Umeziona?
Bila shaka hata dada mmoja aliniposti naye ujumbe wake chini aliandika hicho kitu. Yeah, aliandika hicho kitu.
Na unafanyia kazi lakini
Yeah, nimeanza kupambana pia kufanya nani jitihada za kufanya. Yani mimi nishazoea sana kutumia, sizingatiagi sana hayo mambo.
unaimba.
Kwa hiyo nafanyaga tu, sijuagi kama kuna utofauti kwamba hivyo basi nafanya tu ili ya anamwagika tu.
Unamwagika.
Ili mradi mizuka ipo, confidence ipo, so nafanya.
Sawa.
Kwa hiyo watu ndo wanakuja majaji ndo wanajaji kwamba hata kama ni shabiki lakini anajaji kwamba kwa nini hiyo hivi. Na wananirekebisha, namshukuru Mungu kwamba wananitoa kasoro na ndo nazidi kujifunza. Maana siwezi kujifunza bila kufundishwa na mtu. Ya, hicho kitu nakiamini sana. So nawashukuru sana ambao wananirekebisha kwenye hilo kwa sababu ni uharibifu pia wa lugha.
Unapokuwa umekosea.
Ya napokosea napenda pia nirekebishwe.
Sawa.
Yaani sipendi mimi mtu kaona ubaya kwangu akaweka ndani ya moyo.
Sawa.
Hapana, niambieni bwana, hapa unazingua, hapa unakosea, hapa fanya hivi, hapa. Napenda ushauri pia kwa sababu kuliko ukanipa milioni 100 nitazimaliza sijafanya chochote. Ila ushauri naweza nikaufanyia kazi kweli nikajikuta napiga hatua. Yeah.
Bwana Zbilion, tumepiga story na Miz. Mimi naomba interview yangu niimalizie hapa. Baada ya kumsikia, nadhani nimesikia vitu vingi kutoka kwake, na bahati nzuri anazungumza mazingira yake halisi ambayo yeye anayo. Next time nitawasogeza kwenye exclusive interview nyingine ambayo nitakuwa nimeipokea baada ya kuweza kupata feedback kutoka kwake. Nadhani mimi nitakutafuta, ama pia usisahau kututafuta pia we mwenyewe pale ambapo utaona kuna kitu kimefanyika na kuna jambo ambalo linaendelea, ili sisi tuweze kuwa sehemu ya watu ambao pia tuna uwezo wa kusupport na kuwapelekea wana Hasbin ambao wanakuwa wakifuatilia.
Ya, nitoe pia shukrani zangu kwa HB TV kwa sababu ya support yenu na kukiona hiki ninachokifanya. Sikutegemea. Nilikuwa naona tu mtandaoni kwamba HB TV wanafanya hiki, wanafanya hiki. Juzi nimetoka kuona interview anamhoji huyo binti sijui anamzungumzia Harmonize. Kwa hiyo nimeona vitu vingi HB, lakini nikawa najiuliza natamani na siku moja na mimi niende HB. Lakini namshukuru Mungu imetokea kweli. So nawashukuru sana HB na uongozi mzima pia. Muendelee kuwa na moyo huu, muendelee kufanya interview na wasanii wachanga pia kama mimi, kwa sababu mimi bado ni underground, ndo nakuja. Japo sijui nitafika au la, lakini naamini nitafika.
Japo sijui nitafika ama la, utafika ndugu yangu.
Ya, na imani pia.
Mwanazbilioni, endelea kutune in kupitia HB TV, kupitia platform zote ambazo pia tumekuwa tukifanya kazi usiku na mchana. Of course, kama hapa gharama iliyotumika kumfikia Mizi anajua Mungu, lakini tumefika.
Ya, nasemaje pia tumefika, mmefika, tutafika Na tutazidi kwenda mbele zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Endelea kuwa sehemu ya House Billion, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kikengele, lakini pia kumtumia mwenzako hii video, yule ambaye alikuwa anamzungumzia pia Miz baada ya kuona video zake TikTok, Instagram na kwenye mitandao mingine huko Facebook na sehemu zingine, ili aweze kuitazama interview kamili. Unawaambiaje sasa hawa ambao wanakufuatilia na wameipata interview yote kwa mara ya kwanza?
Kikubwa waingie YouTube, waingie Instagram, waingie na mitandao mingine ya kijamii, waandike HBTV, waweze kusubscribe, wafollow pia, watoe komenti zao pia kama kuna makosa ambayo tumeyafanya, so waturekebishe, maana sisi ni wanadamu, so kukosea ni kawaida.
Sawa sawa.
Yeah.
Endelea kuwa sehemu ya House Billion kwa ajili ya exclusive interview nyingine hapo baadaye.
Ana kasura ka upole, miaka nenda rudi ya zeeki. Tena ni mtu wa jimjim, shepu ndo linanipa wazimzim, na tatu ni mchore, ila ndo hivyo tena pendeki. Ama kweli mapenzi hayana mwalimu, wengine hata kuniona ni adimu. Hivi tuseme anangekewa, ama nyota yake kali ananizidi, ama mjini nimechelewa, ona wengine wanamponda wanamwita bibi. Nilianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga ni rafiki na wema, she's so beautiful. Hata wanione mshamba tu, tutawezi kulipigia honi, umri nao ni namba tu, kinachoniuma najifanya haoni kama unamjua.
Usisahau kusubscribe, kulike